Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Habari za asubuhi bwana.
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa. Kwa majina ni nani?
Jina langu naitwa Msafiri Matayo.
Msafiri Matayo.
Ni shabiki wa Simba Sports Club.
Shabiki Simba Sports Club. Naona umetaka kuongea, una lipi la kusema bwana Msafiri?
Kwanza tu nianze kwa kuwapongeza ndugu zetu, watani zetu wamepambana mpaka hiyo hatua waliofikia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza kiufupi.
Sasa.
Kwa hiyo na lingine ni kwamba hayo walioyaonyesha ni baada ya kuona sisi tumeyafanya, lakini hali wakati tunayafanya kimsingi tu kwamba bahati haikuwa upande wetu. Kwa ndio hivyo.
Bwana, unataka kusema Yanga wamepata bahati.
Ni kweli kabisa mechi, kwa sababu nasema wamepata bahati, ukiangalia mechi ambazo timu walizocheza nazo ambazo kidogo zimeleta ushindani kidogo kwao ni kama timu mbili hivi. Moja ipo kwenye makundi, wale Monastiri mechi ya kwanza, kwa sababu ni Monastiri mechi ya kwanza walikuwa wanatafuta matokeo, ndio maana kuonyesha upinzani wa aina ile. Lakini mechi nyingine ambayo ya jana, na hii ya jana ni mechi ya mwisho sasa, ndio wameonyesha ushindani kidogo. Yaani kwamba ukiangalia uzani kati ya Yanga na wale watu ile kidogo, yani kama mistake imeifanya tu mechi ya kwanza wale jamaa wa jana, lakini mechi ya jana ambayo ndio ya mwisho kidogo wameonekana kwamba na wao wamefanya jambo la maana. Hiyo ndio mechi ambayo tunaweza kusema kwa Yanga wameonyesha ushindani mkubwa.
Soka ambalo Yanga anacheza sasa hivi tunaona ni soka ambalo limebadilika. Zamani Yanga alikuwa anapiga pasi nyingi, unamuona amemiliki sana mpira. Sasa hivi naona Yanga anatumia sana counter. Nini ambacho nadhani mwalimu amekiona zaidi?
Matumizi ya nafasi zile ambazo counter attack ni kutegemea na mchezaji, kwa sababu Mayele ukimpa nafasi zile kama zile, Mayele ana vitu vingi sana, sio tu kufunga, hata swala yeye mwenyewe kutanula uwanja, kwa maana akishachukua mpira anapita pembeni na kutoa nafasi watu wengine kupita ndani humo na kupa mpira na yeye akasogea akafunga. Hivyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ndio maana mipira ile mirefu ikija tap, yeye anaizuia anaenda kufunga.
Udhaifu wa wale Marumo Gallants jana ulikuwa unaona wapi kwenye mechi ya jana?
Udhaifu sikuuona, isipokuwa Yanga waliingia wao na mkakati. Yanga walikwenda kwenye mikakati maalumu, kwa sababu sisi tunaongoza goli mbili mpaka sasa hivi. Kocha msingi hapa sisi tuende, na ndio maana unaona viungo, baadhi ya viungo walikuwa wengi sana pale. Unamuona ndani kwa Aucho, unamuona ndani kwa Mudasiri, namuona mwingine nani ule. Kwa hiyo unaona kabisa umeona bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango maalum. Kwa hiyo ndio maana wale sio wabaya, isipokuwa ndio katikati ukisema upite hapa, huwezi kupita. Nafasi walikuwa wanaipata ni kule pembeni zaidi. Kwa hiyo pembeni ilikuwa kidogo, na pembeni ukianza winga ya kwa upande wao winga ya kushoto huku kwa wale jamaa kidogo ilikuwa kama haipiti hivi, kwa sababu tayari kulikuwa kuna mtu mwingine huku ambaye kidogo alikuwa analeta, lakini kule kulikuwa kunapitika kwa Jobu.
Sawa sawa. Tumeona saving ambazo amezifanya Djigui Diarra, yalikuwa ni magoli yao ya wazi. Pengine leo tungekuwa tunaongea masuala mengine hapa. Djigui Diarra katika magolikipa Afrika tunaweka top 10 ya magolikipa, unampa namba ngapi?
Yaani Djigui Diarra kwanza nimpe pongezi tu kwamba ni golikipa mzuri. Yaani ukiondoa Manula, binafsi mimi ndio hivyo, yaani kwamba ukimuondoa Manula Tanzania wanaifuata Djigui Diarra kwenye nani, lakini ukija kwenye Afrika wengi sijafuatilia magolikipa wengine, lakini kwenye namba 2 Manula ni hatari sana.
Kwa hapa nyumbani tu namba 2. Utofauti wake unaona wapi Diarra na Manula?
Manula kwenye saving zile, unajua Djigui Diarra mimi namzungumzia kwenye upande huu kwa sababu amecheza kwenye huko shirikisho. Na bahati mbaya kama nilivyosema, Yanga kwenye mechi ambazo amecheza zile competition kubwa nimekutajia hizo mbili. Kwa hiyo zingine huku kulikuwa ni huwezi kusema kama Mazembe walifika mara nyingi sana golini. Huo ni uongo.
Turudi hata nyumbani kwenye NBC basi.
Sasa huko ni NBC tena kuna upinzani tena huko.
Kwenye NBC se inaonekana kwamba iko wazi, Diarra na clean sheet nyingi.
Kwenye NBC Yanga amepata upinzani mechi timu moja na mechi yenyewe moja tu. Timu moja tu ni Simba Sports basi. Hao wengine wote ni hamna chochote.
Lakini wote mmecheza na timu hizo hizo.
Ni kweli, ni kweli. Sisi makosa tumefanya, sisi tumeshindwa kuyatumia.
Sasa Yanga anarejea sasa. Vipi? Tunaenda airport pale
Kimsingi hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda. Hapana, hapana. Asante ile kufanyaje sasa?
kupokea na bendera ya taifa.
Hapana. Wao wamepambana kwa sehemu yao kama taifa. Kwa hiyo tunawapongeza kwa njia hiyo tu kwamba hongera.
Ni kwamba wamefuata nyayo zetu.
Kwenye renki amepanda pia.
Sina uhakika maana inasemekana kwamba ili upande kwenye renki mashindano yaishe kwanza, alafu wao wataalamu wao mambo ya kafu, hayo moja masuala ya kafu.
Tukianza wiki iliyopita tulile shirika la takwimu limempandisha mpaka namba 9, namba 104 duniani, Simba nafasi ya 10, 105 duniani. Al Ahly ya kwanza nafasi ya 5 duniani.
Sawa, inawezekana kama ndio hivyo, sina uhakika lakini.
Una uhakika kwenye hilo?
Sina kwenye hilo mimi sina uhakika kwa sababu sina uhakika kwa kiukweli. Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu sina
Bado Yanga kwako wewe yuko chini tu.
sana, kwa sababu kulingana na timu alizocheza nazo zingine. Kwa mfano kama wale nani wale Rivers United. Bwana ni bora hata Bamako. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia sana. Sasa ili Djigui Diarra nimuone naye ni bora kuliko, yani awe bora kumshinda Manula, aje huko.
Sawa sawa.
Na kusema aje huko, aje klabu bingwa. Kule ndo watu wana akili. Yaani hakuna mpumbavu hata mmoja kule.
Kwa unamwona Yanga na nafasi ya kuleta kombe nyumbani hapo?
Anaye nafasi, katoka mbali, anaye nafasi.
Sawa sawa.
Anaye nafasi kubwa tu. Ni yeye mwenyewe tu sasa. Kwanza hata kama ataishia hapa bado kutakuwa kuna historia kubwa ameifanya.
Okay. Kwa unaenda kuwaunga mkono kwenye fainali hapo tarehe 28.
Nitaunga mkono kikawaida tu, sio ile kindaki ndaki.
Sio ile kindakindaki.
Hapana.
Kwa nini? Yaani una appreciate lakini hutaki kutoa asilimia zote.
Ndugu yangu, yani ukiangalia mpaka sasa hivi hapa maneno mengi ambayo tunayapata mtaani ni makubwa sana. Kwa hiyo huwezi kuunga mkono ambao watu muda mwingi unakuwa yani wala bwana wewe acha tu ndugu yangu.
Kwa hata jana walikuwa wanataka wafungwe tu warudi watulie hapo.
Kabisa. Tena mimi goli la kwanza nikaondoka nikaenda kulala. Yaani goli la kwanza tunafungwa, afu lifungwa kibabe. Mtu kachukua mali kakimbia kaomba pale kafunga. Yaani mahali nilipokuwa naangalia mpira nikabeba maji yangu
Kaondoka.
nikaondoka zangu.
Ukaja kuulizia matokeo asubuhi hapo.
Sasa leo sasa niko mazoezini nikamuuliza mtu, kwani wale jamaa walipata goli? Walipata goli. Kumbe ilikuwa 1-1.
2-1.
Kwa hiyo ndio ndo hivyo yani. Kwa hiyo kimsingi mimi kipindi cha kwanza sikuangalia. Ile tu goli kuingia nikabeba maji yangu huyo nikaondoka zangu.
Kaondoka. Akachukia sana.
Sikufurahia hayo.
Ila ulitaka goli waanze Marumo Gallants.
Yaani wale kama wangepata, kwa sababu kuna moja ya mali ingia ndani kwenda kupiga Djigui Diarra kaenda kucheza ile. Yaani basi yani time ile baada ya kwanza tena ndo kaenda kupata goli, basi tena nikaona jambo lishaisha. Maana lengo kama inga aggregate nasoma 2-2 au wangepata magoli mawili kipindi cha kwanza wale jamaa, bado ushindani wa mechi ungekuwa unaonekana. Sio tu ushindani wa mechi, bado Yanga na wao kidogo ungeumiza kichwa.
Sawa sawa. Basi sawa. Tuongee na wadau wa soka hapo kiujumla. Unawaambia nini sasa kuelekea hiyo fainali ambayo inakuja kuchezwa hapo, kwa sababu ni historia ambayo imeandikwa, kuna vizazi vya sasa hivi kama akina sisi pia tunaenda kushuhudia hiyo.
Mimi nachosema tu wana Yanga wenyewe wajitokeze kwa wingi, wakaangalia timu yao, wakatengeneze historia yao kuwa wingi, maana naamini inawezekana hili ndo la mwisho ninavyoweza kuona hivyo, kwa sababu mahali walipo sasa watakwenda kuvuka kwenye hatua zile za kafu. Kwa maana hiyo sasa msimu unaokuja wasitegemee kupangwa na Zahalani tena, watakwenda kupangwa na timu zenye akili mapema. Hata kama watashuka tena kule juu wakashuka chini huku aliko walikohamia, bado ndio ndo yale yale. Kwa hiyo usitegemee tena kukutana na Bamako, wasitegemee kukutana na Rivers. Kwa hiyo wasitegemee kukutana na timu ambazo za ovyo kwa ovyo. Kwa hiyo ninaamini kabisa inawezekana. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo uko nayo kwa sasa, waende kwa wingi.
Na wewe ukiwepo, kwani ushawahi kushuhudia kombe fainali?
Sija kushuhudia kombe. Asije kushuhudia finali. Ila na hadisiwaga mwaka 93, sababu 93 nilikuwa bado mdogo.
Utaenda? Utaenda lakini pia.
Siwezi kwenda.
Kwa nini sasa?
Siwezi kwenda.
Hutaki kuandika historia wewe?
Yaani andike historia kwa Yanga? Brother, wako wapi na wewe sasa?
Asante sana kwa maoni yako.
Asante.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?